Mimi nina swali Eliud.
Mm.
Kuna msemo unasema hivi, kutoruhusu watu wengine waumie kwa sababu yako, huo pia ni upendo. You understand?
Yeah.
Na kuna kitu ambacho kimetokea bwana. Sasa kuna mshikaji mmoja yeye amesababisha ajali ya ndege.
Okay.
Mimi namuita mwenda wazimu mmoja kwa sababu aliamua kufungua mlango wa ndege kwa makusudi kabisa, na mwisho wa siku kusababisha taharuki, watu wakaanza kuzimia na vitu kama hivyo, kitu ambacho kimepelekea kusababisha hiyo ajali ya ndege.
Mm. Yeah.
Ndio maana nikasema kutoruhusu watu wengine waumie kwa sababu yako, huo pia ni upendo. Kwa hiyo kuna namna huyu pia ni mkatili, sababu hajajali kabisa watu wengine.
Yeah. Yeah.
Mbona hicho kitu ambacho kinatokea hivi? Kweli wewe tu mtu una akili zako timamu, ndio unafungua watu tu wateseke, wapate shida.
Hiyo ni hatari kwa kweli. Mm.
Unajua ni kitu ambacho sio kizuri, kama ambavyo unaona watu wanapata shida na vitu kama hivyo.
Mm.
Kwa hiyo huyu bwana hana upendo kwa sababu ameruhusu watu wengine kwa sababu ya kitu ambacho yeye amekifanya.
Mm.
Unaona eh? Kwa hiyo tusiruhusu watu wengine waumie kwa sababu yetu, kwa sababu sio kitu kizuri kabisa.
Mimi miguu imekufa ganzi. Yaani huyo ni mwanadamu mwenye kinywa, ndio yule pale ameshikwa pale. Ya kwanza mimi nawaza hadi anaenda kufungua mlango. Unajua pale wale mahair hostess, sijui hostess, wale dada wanakuwa mule.
Ya, sawa.
Wako yani mlango wa ndege ulipo wanakuwa maeneo yale. Huyu aliwezeje hadi akausogelea ule mlango, zeni akaufungua, alafu yote hayo yakatokea, kwa sababu angeweza kusababisha, sijui kama watu wamepona. Kwa hiyo wengine hata kama wamepona, lakini kuna ambao pressure, watu waliokufa, kwa sababu unajua ni kitendo cha hatari sana kile.
Sasa kilichotokea ni kwamba ndege ilivyokuwa inakaribia kutua, ndege ya Asiana Airlines ilivyokuwa inakaribia kutua, yeye ndo akaenda kufungua mlango kwa madai ya kwamba eti anakosa hewa, hawezi kupumua vizuri.
Okay. Yeah.
Na wakati ndege, imagine mtu umevumilia safari kutoka huko ulikotoka, alafu ndege inakaribia kuland, unaenda unafungua mlango, alafu unasababisha taharuki kama hiyo, inakuwa sio kitu kizuri, umeona?
Mm. Yeah. Mm. Si.
Kwa hiyo amezingua sana sana, ndio maana mimi nimemuita mwenda wazimu.
Hatari sana.
Jamani, tusiruhusu watu wengine waumie kwa sababu yetu, kwa sababu usipofanya, yani usiporuhusu watu wengine waumie kwa sababu yako, hiyo inamaanisha kwamba una upendo kiasi gani kwa watu wengine, na tumeagizwa upendo.
Mm.
Kwa hiyo hebu tufanye matukio ambayo hayatosababisha kwa namna yoyote ile watu wengine waumie kwa sababu ya vitendo ambavyo tunavifanya sisi, kwa sababu sio kitu kizuri sana sana sana.
No. No.
Yes.